Naitwa Johannes John, kocha wa maisha ya mafanikio, na leo tuna topic inasema hivi kwamba maamuzi makuu sita ambayo yafaa uyapatie kwenye maisha kama unataka kuwa tajiri. Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa na maamuzi mengi, inawezekana umefanya decision nyingi tu, lakini matokeo ya yale maamuzi, hakuna maamuzi ambayo yaliwahi kukufanikisha. Yaani unafikia hatua kwamba kwa kila maamuzi unayoyatoa unashangaa mwisho wa mwisho yanaleta hasara kwenye maisha. Kwa inawezekana umeshajiuliza maswali, hivi nina tatizo gani? Nina changamoto gani? Mbona mimi huwa sijawahi kupatia ninapofanya maamuzi? Lakini leo nataka nikuambie kwamba ukiweza kuzingatia hivi vitu sita ukavifanyia maamuzi mazuri kwenye maisha, basi nakupa uhakika kuwa tajiri kwako ni kugusa tu. Kitu cha kwanza ni kazi yako. Kumbuka, kazi yako ndo mwelekeo wa maisha yako. Kazi yako ndo kipimo cha wewe utakuwa tajiri au utakuwa maskini. Tunapozungumzia kazi, hatuzungumzie kwamba aidha ni ajira au umeajiriwa. Hapana. Chochote unachokifanya, iwe ni biashara, iwe ni huduma, iwe ni kazi yenyewe, chochote unachokifanya ambacho kinakuingizia kipato, ina maana ndo kazi yako. Ndo maana kwenye maisha, pambana, pigana, tengeneza kazi yako ambayo itakufanya kwanza usikose uhuru, lakini pia ikufanye uzidi kuwa na uwezo wa kuwekeza na kutengeneza pesa ya ziada. Ukiwa na kazi ambayo unaona haikulipi vizuri, unapata pesa ndogo, ukavumilia kuendana nayo hivyo hivyo mpaka mwisho wa maisha yako, usitegemee kuja kuwa tajiri. Ndio maana kwenye maisha muda mwingine usikomalie kufanya kazi ambayo haina maslahi, ambayo haikulipi. Hapo ndo utaweza kuja kuwa tajiri. Kitu cha pili cha kuzingatia ni mahusiano yako. Yaani ukiangalia asilimia kubwa sana, ukikosea kuoa, ukikosea kuwa na watu sahihi kwenye maisha, yaani hiyo ni hatari kuliko kitu cha kawaida. Watu wengi ambao mpaka leo wanateseka, wanajuta, wanaumia kwenye maisha ni wale watu ambao walishindwa kufanya maamuzi mazuri kwenye mahusiano. Na leo nataka nikwambie kwamba ukianza kubadilika na kutoingia kwenye mahusiano kwa sababu oh, nimempenda mtu, nimeelewa kwenye mtu, nimechanganyikiwa kwa ajili ya mtu fulani, ukachukua maamuzi ya kuoa, kuolewa au kuwa na watu kwa sababu tu ya ufahamu wa kujua hapa nitatengeneza faida gani au nitatengeneza hasara gani, hapo ndo utaweza kufanikiwa. Lakini maamuzi ya tatu ni kwenye uwekezaji wako. Watu wengi sio kusema hawapati pesa, sio kusema wasingekuwa na pesa, ila kwa sababu walipata pesa fulani, lakini wakaja wakawekeza vibaya, mpaka leo wanateseka kwa sababu ya umaskini. Walipata hasara nyingi kwenye maisha, waliumia sana, mpaka leo unakuta ni kitu ambacho kinakufanya ujute. Kwa ndio maana muda mwingine usiwekeze kwenye kitu kutokana na hisia, ila jaribu kufanya uchunguzi wa kina. Chunguza kile kitu unachotaka kuwekeza, tafuta ufahamu wa hali ya juu wa hicho kitu ndio uweze kuwekeza. Tofauti na hapo, utakuja kujuta maisha yako yote. Lakini kitu cha nne, nyumbani kwako. Kumbuka nyumbani kwako au sehemu unakokaa ndo sehemu ambako unapata pumziko baada ya kazi nzito za siku, za wiki, za mwezi. Kwa hiyo ukikaa sehemu ambayo haipendezi, ina maana kila siku utakuwa unajuta kwenye maisha. Lakini pia kitu kingine, angalia unapokuwa na kwako, ukajenga nyumbani kwako, ina maana utakuwa unaokoa pesa ya kupanga ambayo ingeweza kusaidia kwenye kufanya kitu kingine kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tano ni gari lako. Watu wengine wana gari au wengine wana pikipiki au wengine wana vitu mbalimbali, vyombo vya usafiri. Usipoweza kufanya maamuzi ya kununua gari kwanza, gari ambalo lina ubora, ambalo halitoharibika, lakini pia jaribu kuangalia, je, hili gari litawezaje kuokoa au ninalo kwa kusudi gani? Kwa sababu usije ukanunua gari lakini hata matumizi yake sio. Unanunua gari kumbe gari lenyewe linakaa tu ndani kwamba wanione na gari. Lazima uangalie kwenye kununua gari au chombo cha usafiri, hakikisha kinatatua tatizo fulani ambalo lingeweza kukugharimu kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tano ni watoto wako. Lazima ukae utafakari, je, watoto wako umeweka hatima yao vipi? Una mipango gani juu yao? Unataka wasomeshe vipi?
Unataka uwalee vipi? Unataka uwaandae wao wakina nani? Kwa malengo bora ya watoto, ukianza kuweka akiba kwa ajili yao na kuwakuza vizuri, na maana hapo utaweza kufanikiwa. Lakini kitu cha sita na cha mwisho ni afya yako. Kumbuka afya yako ndo mtaji wako, ndo tiketi yako namba moja ya kukufanikisha au ya kukufelisha. Afya yako ikiwa mbaya, ina maana utashangaa kwamba unakosa hata nguvu za kufanya kazi. Afya yako ikiwa mbaya, ina maana muda mwingine unashangaa unakuwa ni mtu wa kukata tamaa, mtu wa kukosa mwelekeo, mtu wa kushindwa kufanya mambo ya maana kwenye maisha. Kuhakikisha kwa namna kubwa sana unabezi kuboresha afya yako ili maisha yako yazidi kupanda thamani. Mimi naitwa Johannes John. Naamini utajiri unaouhitaji unataka ujikite kwenye kufanya maamuzi ya busara kwenye hayo mambo sita. Ukiyafanya vizuri, nakupa uhakika ndani ya muda mfupi wewe mwenyewe utanipigia simu au utatuma message au utacomment hapo chini ya kusema kwamba yes, ulichonishauri hichi kimeleta matokeo makubwa. Na mimi nakutakia mafanikio mema. Naitwa Johannes, be a shining star. Thank you.